Social media manager wengi sana wanaanza kulipwa kuanzia dola 500 kwa I mean, akiwa entry level. Social media especially kama ushafanya muda mrefu hutakiwi kukubali kulipwa chini ya milioni 1. Hiyo ndo honesty. Guys, mambo vipi? Mmeshindaje? Na karibuni sana kwenye channel yenu pendwa ya Mafole Baraka. Kwenye channel yangu mimi napiga tu mastori ya tech na namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato online. By the way, asanteni sana ndugu zangu wa Nairobi, Kenya. Nilikuwa napitia pitia analytics zangu, nimegundua kuna watu wengi sana kutoka Kenya wamekuwa wakifuatilia content yangu. Na kama mnavyojua, lengo ya content yangu mimi ni kuelimisha watu, kuwasaidia watu na kila mtu aweze kuingiza kipato online. Na trust me, mpaka mwaka huu unaisha, tutakuwa tumefikisha subscriber milioni 1. Na wewe nataka uwe sehemu ya kuhakikisha kwamba nawafikia watu milioni 1. Kwa hiyo muda wote ambao utaangalia video yote kwenye channel hii, hakikisha una share na watu wako wa karibu, marafiki zako, ndugu na jamaa. Nipate kikombe cha chai kidogo cha maji. Yeah, so kwenye video ya leo nataka niongelee kitu kimoja interesting sana ambacho watu wengi wamekuwa wakiniuliza na watu wengi wamekuwa wakitamani sana kukifahamu. Nataka nizungumzie digital marketing. Ehe, namna gani pia ambavyo unaweza ukatumia digital marketing kupata kazi online au kupata kazi kwenye majukwaa ya freelancing platform. Digital marketing ni moja ya skill ambayo kwanza client wanaitafuta sana. Ehe, na wanatafuta sana watu ambao wanaweza kufanya digital marketing, na pili ni study ambayo freelancers wengi wanataka waisome. Na pia ni moja ya study ambayo nyepesi sana kujifunza na moja ya study ambayo pia ina confuse sana kwa wakati, kwa mara nyingi sana ina confuse. And nitazungumzia hivyo vyote kwa undani. Hem tuanze tena kwenye tuanze. Hem tuzungumzie digital marketing kama digital marketing ni nini? So nafikiri, I'm not sure kama miaka 20 au 25 huko nyuma kulikuwa kuna kitu kinaitwa digital marketing. Lakini mitandao ilivyoanza kuja, mitandao ya kijamii ambayo tumekuwa tukiitumia, ndipo hapo digital marketing ilianza kupata umaarufu. Sasa digital marketing ni nini? Digital marketing ni masuala yote yanayohusu masoko mtandaoni. Ehe, ndio maana inaitwa digital kwa maana ya teknolojia ya kidigitali na marketing kwa maana ya masoko. Zamani huko watu, enzi za Nyerere kwa mfano kwenye nchi yetu hii, watu walikuwa wanategemea sana njia za mdomo. Mtu anakuja anakutaarifu kwamba tuna jambo fulani. Na kwenye miaka 60 61, kama zile pembe za ng'ombe zilikuwa zinatumikaga sana kutangazia watu, jamani kuna jambo fulani, mje mje mje. Then miaka ilivyozidi kwenda mambo yakabadilika, watu wakaanza kuweka billboard barabarani. Ehe, ukiwa foleni unaona yale mabango makubwa yamekaa marketing. Wengine wakawa wanaanza kuweka kwenye TV. Sasa mara nyingi marketing inafanyikaga kwenye sehemu ambayo watu wengi ndio wanapatikana. Sehemu yenye traffic ndio watu wanatafuta kufanya matangazo, kufanya marketing, kwa sababu watu wanaamini kwamba the more tangazo lako, the more biashara, bidhaa yako itaonekana sana, basi ndio the more watu wengi sana watanunua. Sasa siku hizi watu hawakai tena, like sasa hivi watu hawaangalii tena TV, siku hizi watu hawasikilizi tena redio. Sasa hao watu siku hizi wanashinda wapi? Watu siku hizi wanashinda kwenye mitandao ya simu. Ehe, watu wanashinda Twitter, wanashinda Instagram, wengine wanashinda TikTok. Yaani kuna mtu ana mwaka mzima hajawahi kuangalia TV, lakini huyo mtu hawezi kupita lisali moja kabla hajahama mtandao wa kijamii kwenda mtandao mwingine kwenda mtandao mwingine. Kwa sasa wafanyabiashara wengi sasa hivi wametoa biashara zao physically, wamezipeleka mtandaoni, wamepeleka kwenye mitandao ya kijamii. Na wafanyabiashara wengi wanataka tu wa focus na wao kuuza tu, wateja waje wauzie. Lakini hii part ya kuhangaika na mitandao ya kijamii ni part ambayo wanatamani sana kuwapa watu wengine wafanye. So kutokana na hilo, hapo ndipo demand ya watu ambao wanaweza wakafanya digital marketing inapatikana. Kibongobongo kuna kazi nyingi sana za digital marketing na pia tuna wataalamu wachache sana wa digital marketing. Hiyo ilikuwa definition ya digital marketing. Kitu cha pili ambacho ningetaka ufahamu kuhusu digital marketing ambacho kina confuse sana. Digital marketing sio skill ambayo inajitegemea. Digital marketing ni combination ya skills nyingi sana, na ndio maana ni ngumu sana kwa kampuni ambayo inajielewa kukuta wana hire digital marketing, digital market I mean. But kampuni nyingi za ambazo zinajielewa mara nyingi zina timu ya watu kadhaa ambao wanafanya digital marketing. So ili uwe a complete digital marketer inabidi uwe na skills tofauti tofauti. Hizo skills zinaweza zikawa social media management, zinaweza kuwa ads management, zinaweza zikawa community management, inaweza ikawa copywriting, inaweza ikawa content writing. Hizo ni baadhi ya skills, lakini nafikiri skills zinazidi hata 100 kwenye digital marketing. Kwenye digital marketing kuna watu wengine kazi yao wao ni kuposti tu, hawafanyi kitu kingine. Kuna wengine kazi yao ni kudeal na matangazo tu, hawafanyi kitu kingine. Na kuna watu ambao kazi yao kubwa wao ni kudeal na jumuiya, community. Kitu cha pili ambacho ningependa kuzungumza ni kwa nataka nizungumzie roles mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye digital marketing. Digital marketing iko na roles nyingi sana, lakini hapa nitazungumzia roles tano tu ambazo nimekuwa nikiziona watu wengi sana wanapata hizi kazi, especially kwenye kampuni za remote na kwenye majukwaa ya kidigitali. Pa kupatia kazi nitapaficha kidogo, tutapazungumzia mbele. Skill ya kwanza ni social media management. Social media management inaendeshwa na mtu anaitwa social media manager. Majukumu makubwa ya huyo social media manager, yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba akaunti zile za kampuni au za huyo mtu ambaye za client wake zimechangamka, hazijadebweda. Na ni sawasawa, labda nichukulie labda mfano social media inavyokuwa, ni sawasawa mtu anakupa nyumba yake, anakwambia nisaidie kupangisha watu, nisaidie kuniangalizia nyumba yangu. Maana yake sasa hapo utafagia asubuhi, utafungua madirisha, utafanya nini? Sasa ukiwa social media manager, kazi yako kubwa na kuu ya kwanza ni kuposti. Kuposti kama ni Instagram utaposti story, utaposti reels, utaposti posti zile za kawaida. Pia kazi yako ya pili pia ni kurespond kwa zile comment au zile message ambazo huyo client wako anatumiwa au hiyo kampuni ambayo unafanya nao kazi inatumiwa hizo message. Na kazi ya tatu ni kuweka mipango kwamba bwana, hii account sasa hivi ina followers 100, tunataka ifikishe followers 500. Tunafanyeje? Wewe kama social media manager ndio inabidi uje na mpango wa kumsaidia client wako aweze kufikisha idadi ya hizo followers, kufanya hizo idadi za sales ambazo anatakiwa azifanye. Na mara nyingi hiyo tunaita kuandaa strategy. Bahati mbaya content strategy, I mean social media strategies sasa hivi ni role kabisa mpya mtu mwingine. So hiyo ilikuwa role ya social media management. Role ya pili ambayo inapatikana kwenye digital marketing inaitwa growth marketing. Kibongobongo hapo ndo tunakimbiana. Watu wengine growth marketer wanawaita media buyer. Kazi kubwa ya hawa growth marketer au media buyer, kazi yao ni kudeal zaidi na paid channel. Namna gani ambavyo client anaweza akanunua ads kwenye majukwaa tofauti tofauti, alafu akazipeleka mtandaoni, umeona, alafu akaweza kuuza. Na naposemea ads, watu wengi mnajua ads ni mpaka kwenye Facebook tu, Meta. Si kweli? Snapchat wana ads, Reddit wana ads, majukwaa mengi, hadi wengine wananunua ads within application tofauti tofauti, umeona? Na sasa ili uwe ni moja interesting, moja ya role ambayo kwanza watu ambao wanafanya baadhi nitakiwa nitaje kiasi ambacho wanacholipwa. Kwa social media manager wengi sana wanaanza kulipwa kuanzia $500 kwa I mean akiwa entry level. Social media especially kama ushafanya muda mrefu hutakiwi kukubali kulipwa chini ya milioni 1. Hiyo ndo honesty. But kwa growth market hawa I say at least milioni 3, kuanzia milioni 3 milioni 4, kwa sababu ni kazi kubwa sana. And sometimes unaweza ukapata client anakupa hela nyingi, anakupa $20,000, umeona, anakupa $50,000, wewe ufanyie matangazo. Sasa kama una njaa lazima ikupagawishe, yani lazima uzoe kutumia, like utatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia client afikishe malengo yake. Hao ndo wanaitwa watu wa growth marketer. Na ukitaka kuwa growth marketer pia lazima uwe vizuri pia kwenye kufanya social media management, like it's kind of combination of skills, na pia natakiwa uwe mzuri sana kwenye ku set ma strategy. Skill ya tatu ambayo pia ipo kwenye digital marketing tunawaita community manager. Kazi kubwa ya community manager ni kuendesha zile jumuiya ambazo client au makampuni yanakuwa yamezianzisha. Jumuiya hiyo zinaweza zikawa labda kwa upande wa Telegram, magrupu ya Telegram, inaweza kuwa ma community ya Discord, inaweza kuwa community za Cycle, inaweza zikawa magrupu ya Facebook, inaweza kuwa magrupu ya WhatsApp. Na kazi kuu kabisa ya community manager wao ni kujibu maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza kuhusu kampuni, watu maswali ambayo wamekuwa wakiuliza kuhusu product, na wakati mwingine kazi yao kubwa zaidi wenyewe ni kuengage na wale audience, kuengage, kuanzisha event na kufanya vitu mbalimbali. Na the same pia ukiwa community manager au usikubali kulipwa chini ya milioni 1. And to be honest, sidhani kama kuna role yoyote ya kwenye digital marketing ambayo watu watalipa especially kama ni long term, usije ukakubali kulipwa chini ya milioni 1. That is my take inapokuja. Na role ya nne ambayo nimekuwa nikiona sana kwenye upande wa digital marketing ambao utakuwa unafanya inaitwa copywriting. Ehe, kuna watu kazi yao ni kuandika tu zile copies zionekanaje, captions zile zionekanaje, kwa sababu trust me, kuna vitu vingi sana ambavyo umevinunua sio kwa sababu ni vizuri, ni kwa sababu tu yule ambaye anafanya copywriting aliandika hiyo copy yake vizuri. Na ukitaka uwe copywriter mzuri lazima uwe mwandishi mzuri. Tuko nao kibongobongo hapa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nyanda Amos, ni moja ya copywriter wakubwa sana na ni mtu ambaye anaifanya copywriting vizuri. I'm not sure kama nishakutana kuna Mtanzania mwingine ambaye anaifanya vizuri kuliko jamaa. Skill ya mwisho, role ya mwisho ambayo unaweza ukafanya kwa upande wa digital marketing ni role ambayo mimi sasa hivi naifanya kazi. Mimi ni content marketer kwenye moja ya YC backed startup. Hiyo YC utaenda Google kwa Y Combinator. Sisi bwana, sisi ma content marketer, this is kind of 360 role. Nikimaanisha 360 role, ni combination ya skills tofauti tofauti. Kuna wakati sana sana tunafocus zaidi kwenye kuandaa content za aina mbalimbali, maana utaandika blog post, utaandaa kama ni podcast, utaandaa kama ni like video, like all kind of content inabidi uandae kwa ajili ya kampuni, na hiyo content yako imsaidie huyo mteja wako kupata result ambazo amezitarajia. Na kazi kubwa kwetu sisi tunaandaa kalenda, tunaandaa strategy, tunaandaa plan, yani tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya ma content marketer. And to me, when it comes to marketing, this is my favorite role kwa sababu inakupa chance ya kuexpress your creativity. And mi ni mtu mmoja ambaye niko creative sana and natumia like I love to be content marketer. I'm doing content marketing. Of course huu ni mwaka wa kwanza, oh, this is the second year nikiwa nafanya content marketing and like I just want to look in kwenye upande wa content marketing. So ushajua definition ya digital marketing, ushafahamu roles mbalimbali za digital marketer. Twende wapi unaweza ukajifunza digital marketing? Of course kuna sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza digital marketing and nataka tu niwe honest, mimi sishauri watu wajifunze kwenye institution hizi tradition hizi vyuo sijui shule. I don't know, but I feel like nishaona some of syllabus like hivi vitu bwana vinabadilika sana and I feel like the best way kujifunzia I think is online. And na unapozungumzia online kibongobongo hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Gillsaint Mlaseko, sijui kama mnamjua. Gillsaint ana kozi yake, of course nitaweka link kwenye hapo chini kwenye comment in case unaiangalia kupitia YouTube. Gillsaint ako na kozi ambayo anazungumzia digital marketing and especially jamaa amesolve challenge ambayo imekuwa ikituface kwa muda mrefu, ambapo ili usome digital like tulikuwa tunasoma digital marketing lakini kwa context ya wazungu, lakini sasa hivi jamaa kidogo kaita kwa Kiswahili na kwa context yetu ya kibongobongo, na jamaa ameshawahi kufanya kazi na client wengi sana wakubwa huko. Sehemu ya pili ambapo unaweza ukajifunza, of course kuna watu nafahamu hawana uwezo wa kulipia hizi nani kozi, but I feel like YouTube pia inaweza kukusaidia. Angalia watu wengine wakawa wanazungumzia digital marketing, ehe, just go. Mimi natumia sana YouTube. Tena YouTube yangu hadi nimelipia hiyo YouTube yangu sitakagi hata mtu aguse, na wajomba zangu fulani hivi wadogo wadogo nawapenda sana and wanapenda sana wakija kwenye simu angalie katuni wafanye nini, but like mimi mara zote naambia, hey, hii YouTube msiguse, guseni YouTube nyingine zote lakini msiguse, kwa sababu that is kind of YouTube ambao like mimi mwenyewe nimededicate tu kwa ajili ya kusoma na imekuwa ikinisaidia. YouTube pia still is a source nzuri sana ya kusoma marketing, and I wish ni recommend baadhi ya channels za YouTube ambazo unaweza kujifunza hizo digital marketing, but anyway nitaangalia kama nitaweza kuweka hapo chini kwenye hiyo bio. Sehemu ya tatu unaweza ukajifunza, hii sehemu ni expensive but to be honest kama you can pia unaweza ukainvest hapo. Mimi naipenda sana. Kuna website inaitwa Cxl. Changamoto ya Cxl ni kwamba ni kama vile unavyolipia labda Netflix, you have to pay subscription kwa mwezi, mwezi ukisha inabidi ulipie tena and it's a bit expensive. Kwa mfano kama kusoma kwa miezi mitatu ni kuanzia dola 500 kwa individual, 527 kitu kama hiko. Sasa washikaji wako na course fulani hivi nzuri sana ambazo wanadi mini degree, alafu kidogo exam zao ni ngumu sana and a lot of companies are remote ni moja ya skill like ni moja ya course ambazo wanazi identify, like kama umechukua course Excel basi wanaamini kwamba like you are good kwenye kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya. And sehemu nyingine ambayo pia ni expensive pia ambayo nashauri Especially kama wewe ni mtu ambaye unatamani kweli kutengeneza career yako kusome, kuna website inaitwa Udacity. Udacity wana kozi yao ya nani ya wana kozi yao ya mambo ya digital marketing ambao unaweza ukajifunza digital marketing na wenyewe nafikiri wana subscriptions kama dola 300 hivi, 600,000, na ambao unaweza ukajifunza digital marketing kabisa. Ni wenyewe wanaita ni kama degree ya mtandaoni ya kujifunza digital marketing and imegusa vitu vingi, wamegusa karibia part zote. And kozi kidogo ambayo inaendana nayo, kuna nani wanaitwa Alx, ni hao Nigeria, wana kozi ya content creation, nafikiri sijui ni dola 50 kitu kama hiko, I'm not sure. But wale wenzangu na mimi ambao hatuna kipato cha kueleweka, cha kwanza kuna website ambazo zitakusaidia kusoma. Google wanatoa course, but mi sio si, ile course ya Google imekaa sana ki startup, yani kama unafungua biashara ina make sense and wamefocus zaidi na product zao. Kwa hiyo sishauri sana mtu asome ile Google for Business, but unaweza pia ukaanza nayo. But Google wana special course ambayo wanafundisha kuhusu Google Analytics, na Google Analytics ni moja ya powerful tool ambayo marketers wanaitumia. So moja ya tool ambayo ukisoma ukaielewa vizuri, it's so easy to get job, ni hiyo Google Analytics. I have one of my friend ambaye anakuwa hired tu na kampuni za international, and moja ya kitu ambacho alikifanyaga, alisoma hizo course, ana hizo certificate za Google karibia zote, na hiyo course ni bure kabisa. And pia speaking of hizo course ambazo zinatolewa na hizo platform bure, Facebook wana kitu inaitwa Facebook Blueprint ambao unaweza ukajifunza kufanya Facebook ads na namna gani unaweza kutumia hizo ads kujiingizia kipato. So ni moja ya kozi ambayo pia mimi pia nashauri, like if kama una like unaweza go and kasome iko kitu. Na pia kuna platform nahisi wanaitwa HubSpot, wana HubSpot Academy ambao kama unapenda mambo ya content marketing ni moja ya website nzuri sana ambao unaweza ukajifunza bure content marketing huko. Wana course zao free, ubaya course zao zina expire. Hapo ndio kitu ambacho kinachonishangaza, but wana resource nzuri sana za kufanya. And pia Udemy wana course ya digital marketing, and of course mimi nilianza kusoma course moja ya Udemy kwa jamaa anaitwa Poyet, ana A to Z digital marketing. Of course hizi zote course ambazo nimekuwa nikizitaja hapa, itabidi tu niziweke tu link yake pale, so if kama unaweza, kama una kipato cha kulipia ulipie, afu utajifunza kwa wakati wako. And baadhi ya link nafikiri zitakuwa na, I mean, affiliate, like wewe ukinunua mimi nitapata hela kidogo, so nimeona ni bora ni disclose kabisa ili msije kusema ah, yule jamaa tupa link zake ili apate hela. No, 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 like ni kama njia moja hapo pia mimi kumonetize hii channel yangu ya YouTube. And kama kawaida ndugu zangu, share hizi knowledge, usiangalie mwenyewe ukajifungia, share na watu wengine wapate kuangalia pia wajifunze. And pia I think itabidi nifanye utaratibu pia wa kureceive tip, kwa sababu sasa hivi niko na raise hela, na video zangu na rekodi kwa kutumia simu, but I wish nipate production nzuri ili sasa niweze kwanza kutengeneza kwa nani kubwa, nitengeneze kwa quantity kubwa, quantity nyingi, na pia niweze pia kwa quality nzuri. So like moja ya njia ambayo nitatumia ku raise nitaanzisha madarasa huko mbeleni ya kuwafundisha watu hivi vitu, mtaannounce tu kwenye social zangu media. Na kitu kingine pia, if like you can contribute, nafikiri nitaweka namba ya nani ya simu ambayo like you can send huko mbele, nitatafuta taarifa namba, so tusi namna gani ambayo tunaweza tukawafikia watu wengi. Hivyo vitu vyote vitakuwa ni hiari yako wewe mwenyewe tu kujifunza. I mean itakuwa hiari yako to contribute kwenye hii movement ambayo naifanya. And kwa sababu I'm trying my YouTube channel kuwa na content straight, yani like I'm not saying to you anything, I just want you kae hapa uangalie video zangu ujifunze. Hey, nimeongea sana, tuendelee ambacho tulichokuwa tunakizungumzia. So hizo ni baadhi ya sehemu ambazo wewe unaweza ukajifunza kuhusu digital marketing free kabisa. Kitu kingine sasa, ushajifunza digital marketing, ushatafuta role yako ambayo unataka kuifanya, wapi unapata kazi? Umeona, sehemu ya kwanza, anzia kwenye hizi startup hizi za Bongo. Startup za Bongo zinatafuta sana watu wa digital marketing. Sio startup hata za maduka, wenye maduka makubwa makubwa. Akaunti nyingi sana zinaendeshwa kizamani za Bongo. Uzuri tuna Tanzania Startup Association, na Tanzania Startup Association wana ile Tanzania Startup Week. Ukienda pale ukiattend event kama hizo za tech hizo, usikosa wafanyabiashara wawili watatu ambao wanaweza wakakupa account zao wasaidie kumanage. Umeona? Hiyo ni njia moja hapo. Umeona? Tafuta startup. Startup ni biashara ndogo. Ehe. Sehemu ya pili kwenye majukwaa ya freelancing platform, majukwaa kama Upwork, Fiverr na Guru.
Kama hauyafahamu, una video kabisa ambazo nimekuwa nikizungumzia majukwaa, unaweza ukaenda tu pale ukaangalia na ukajifunza. Kingine pia kampuni za remote. Hizi kampuni za remote unaweza kutumia Google kuzitafuta. Pale unaenda tu unaandika who is hiring content marketer, hiring digital marketer, utaona wapo pale. Au pia unaweza ukawatafuta kupitia LinkedIn. Kuna client ambao unaweza ukawapata LinkedIn ambao watakuwa tayari kukulipa kwa ajili ya kuwa umewafanyia hiyo kazi. And yeah, you can do unaweza kufanya digital marketing full time. And pia unaweza ukainvest kwenye upande wa digital marketing. And nafikiri tumefikia tamati ya kitu ambacho nilichopanga kukizungumza na wewe leo. Leo nipanga kuzungumza na wewe kuhusu digital marketing, na naimani video hii itakuwa imekusaidia kuanza safari yako ya kufanya digital marketing. Asante sana, nikutakie siku njema na usiache kushare channel video hii kwa watu wengine ambao unawapenda.